Mwenyekiti, nimesimama hapa kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Bashiru Ali Kakurwa, ambaye yeye mwenyewe alipokea mwaliko wako na ilikuwa tamanio lake kushiriki siku ya leo, lakini majukumu yameingiliana kule Dodoma, na kwa heshima kubwa amenituma nije kuwasilisha salamu zake kwa mkutano huu muhimu, mkutano mkuu wa chama cha Tanzania Labour Party TLP. Ndugu Bashiru Ali Kakurwa, katibu mkuu wa CCM, amenituma kwanza kuwatakia heri na kuwashukuru sana kwa uamuzi huu mkubwa mliouchukua. Tunasema asanteni sana. Ndugu mwenyekiti, tunatoa pongezi kwako wewe binafsi kwa uongozi mzuri ambao umeendelea kuutoa, si tu kwa chama cha TLP lakini kwa wigo wa demokrasia hapa Tanzania. Kwa muda mrefu umeonyesha uongozi, ukomavu na kukua, na mimi sishangai hata ninaposikia viongozi wengine kama mwenyekiti wa CCK akikutamka wewe kama nguli wa siasa hapa Tanzania. Baadhi yetu tangu udogo tumekufahamu kwa kazi nzuri ambazo umefanya ukiwa unahudumu ndani ya serikali ya CCM. Mambo makubwa umeyafanya kwenye nchi hii ni historia. Hata nafasi uliyoipata ya naibu waziri mkuu hajapata mwingine ila ni wewe. Hii inadhihirisha kazi yako njema. Wahenga walisema mnyonge muoneeni, haki yake mpeni. Katika miongoni mwa wajenga demokrasia wazuri wa nchi hii tunapaswa kuwaenzi, Mzee Mrema ni mmoja wao. Mimi sina haja ya kuongeza alichokisema kwenye hoja alizozijenga. Nimeona mchakato wa kidemokrasia ambao baada ya hoja kujengwa uamuzi ukafanyika kidemokrasia. Ndugu mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kama chama kiongozi kinayo dhamira na malengo na nia ya kuendelea kuimarisha na kukomaza demokrasia hapa Tanzania. Tunatambua uongozi wetu kwa serikali umewezesha kuleta maendeleo makubwa katika nchi ya Tanzania, lakini tunakiri na kusema hayo yote ambayo yamefanikiwa hayakuwezekana tu kwa sababu ya sisi peke yetu watu wa CCM, lakini kwa ajili ya watu wengi wema kama ninyi wa TLP. Tusingalisimama pamoja tukashirikiana kama ambavyo mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema maendeleo hayana chama. Hizi barabara nzuri zimejengwa, wanapita wote, wa TLP wanapita, wa CCM wanapita, hata wale wanatubeza wanapita. Hospitali zinazojengwa haziulizi chama chako. Shule tunazopeleka watoto wetu bila malipo hatuulizi baba yako mama yako ni chama gani. Lakini uhuru wa kufanya siasa, leo tuko hapa kwa uhuru kabisa, tumezungumza kwa maelekezo ambayo mwenyekiti alitueleza. Yote haya ni kwa Watanzania wote, tukitambua ya kwamba Tanzania ni yetu, tuna jukumu la kuitunza na kuienzi. Hatutatofautiana kwa mambo madogo madogo yasiyokuwa ya maana. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, nirudie tena kukupongeza wewe na uongozi mzima wa TLP. Ndugu Bashiru Ali ameniambia niseme Chama cha Mapinduzi kitaendelea Kushirikiana na vyama vya siasa vyote vyenye utayari wa kushirikiana nasi na makundi mbalimbali ya kijamii katika kuijenga nchi yetu na kuleta maendeleo kwa haraka kwa watu wetu wa Tanzania. Ndiyo maana sisi hatushangai ndugu John Pombe Joseph Magufuli, rais wa Tanzania, alipomteua Mzee Mrema kumsaidia kazi katika serikali katika awamu ya tano, kwa sababu tunatambua watenda kazi hawako tu CCM, wako kwa umma wa Watanzania ikiwemo huku TLP.